Anatokea sehemu ya kule 56, yani kule sehemu ya 56, namaanisha sehemu ya Legio Maria. Yesu ananishuhudia hivyo. Baba anasema viwete wagonjwa watapona. Una imani ya ushindi wa kesho? Kama una imani ya uponyaji, shout amen. Nasema kama una neema ya uponyaji, shout amen. Haleluya. Kwa hivyo ni dakika, inua mikono yako kwa maana mtukuze Mungu.
Unasikiaje ndani mwako? Hata hii macho ingine imagine inakuja.
Hallelujah.
Imagine inakuja. Inasema macho ingine hii inakuja. Kesho asubuhi tunaona vile zilikuwa. Kesho asubuhi Mungu anakupa amani. Jamani, pigia Yesu makofi. Jamani, pigia Yesu makofi. Haleluya. Ah, haleluya. Nakupa leo. Unaona hii nini? Lights.
Guys.
Nataka kesho asubuhi. Nampa leo na kesho. Nataka kuona Mungu amefungua hiyo jicho la pili. Hata anafungulia hapa hapa. Jina la Yesu liinuliwe. Mungu akubariki. Eh? Umeona?
Miujiza.
Miujiza.
Huyo amekuwa jirani yangu.
Ai, mwanaume anasema. Kuja, kuja, kuja. Ehe. Anasema ni jirani yake.
Wote nimeshangaa kuona. Manake hata mume wake alimuacha Apostle.
Unamjua huyu?
Namfahamu.
Alikuwa oni.
Alikuwa haoni, sasa nimestuka.
Pokea muujiza. Ehe. Shout amina. Inua mkono sema amina. Ehe. Ona wengine chini. Bado ni bado. Ambia mwenzako Yesu anatawala. Mwambie chama cha Yesu kimetoboa. Sema chama cha Yesu kinaweza. Jameni, jameni, hebu ambie hawa. Asheri huyu akienda Tanzania kitu gani kitafanyika?
Hai. Tanzania watu watoto mbali na watawala kwenye uwanja. Kwa miujiza kama hii sijapata kuona.
Watakesha. Watakesha.
Amen.
Mimi nimezunguka mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali.
Amen.
Lakini Asheri wa Kenya, mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Nataka nikwambie huyu dada amekuja hapa na picha zake zote. Alipofika hapa namna alivyokuwa na alipopokea uponyaji. Kwa nini tusimtukuze Yesu? Huyu Mungu wa Edeni ni mzuri. Jamani, Mungu wa Edeni ni mzuri. Kwa nini tung'ang'ane mahali ambapo tunakufa? Kwa nini ung'ang'ane mahali ambapo unazikwa? Kwa nini usiende mahali ambapo Yesu anakuponya? Yesu anaonekana. Yesu anakulilia maisha yako. Kwa nini ung'ang'ane? Yesu yuko hapa. Nasema Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Mungu akubariki. Jamani, Asheri akienda Tanzania na mimi nang'ang'ana ndugu zangu Tanzania wapone. Bwana Yesu asifiwe. Hii miujiza inatendeka hapa, ikitendeka Tanzania, nasema mahali tena ninapoishi Mbezi Beach, Dar es Salaam. Huyu baba hii kapo atakuwa amejaa mahela hapa pote. Watakuwa pamejaa.
Nitaenda huko.
Watu watatoa magari wakipokea uponyaji. Naona kanisani kwetu mtu anapokea kidogo sana, lakini ataleta vikubwa. Jamani. Oh.
Dada ama ndugu, dada huko. Njoo, njoo, njoo. Dada yule ako na yellow ama ni gani kule? Ya wewe unainua mkono kuja. Sikutabiri chochote, kuja, nataka useme neno hili. Maana mimi sikujui. Na mwanaume mmoja pia akuje, mwanaume mwingine tu yeyote ajitokeza aje. Nataka kuonyesha vile kitu hiki unieleze ni nini. Kuanzia leo umepona. Nitakulisha. Alafu nataka umlete kesho kanisani. Nikimtoa hii nywele atapona hii. Na ukimwacha atarudi kwa kipofu. Kwa hivyo umlete kesho aponywe.
Amen.
Hiyo ni sawa. Nataka kuonyesha muujiza tu alinitumia. Ni miujiza miwili. Natafuta ya pili. Kuna watu walionitumia huu muujiza ambao Yesu aliwatendea. Ni nyingi tu, lakini nyingi zilipotea. Hii huyu amenitumia jana. Huyu ni mama. Huyu ni mama jameni, iko wapi hii? Iko wapi hii? Iko wapi hii? Natamani watu wageni wakuje ndio waone washa. Ingine nitaitafuta mpaka nipate. Ako wapi? Dada.
Nataka nikuombee hata wewe, lakini kabla nikuombee, hebu ambia watu wa Mungu unaona nini? Oh, kumbe hata wewe ni mwingine. Pokea neema Yesu. Nasema na shida ya macho na wanakaa mbali. Kuja hapa, piga hapa magoti kama unataka kupona haraka. Piga magoti kama unataka kupona haraka. Enda muombee, guza macho yake huyu. Guza na mkono wako. Guza haraka. Guza haraka. Guza. Anasema haonaki. Guza. Guza kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wake. Baba anasema ngoja tuone. Ndio hiyo. Haya, upona. Mimi naendanga na anga. Pona.
Pona.
Pona. Dhihirisha Yesu, pona. Haya, kwa jina la Yesu Kristo.
Pona.
Rudisha amani na ushindi. Kwa Yesu wa Nazareti na mimi nikiomba.
Amen.
Mwachilie. Dada simama. Nataka nani anaweza soma hapa? Atasoma lakini. Nani anaweza soma? Nataka njoo dada, kimbia. Nataka watu wawili watatu endeni hapo, enda msimame huku kwanza. Nitawaongelesha baadaye. Enda msimame huku. Kama naona Mungu amewatenda mema, mtatenda mema. Njoo haraka. Angalia hii picha. Soma. Hiyo ni ya nini?
Kipimo wamepima ugonjwa ya ukimwi. Iko negative. Iko negative.
Kwa nini alipima? Inamaanisha
Alikuwa na ukimwi. Hakuna.
ala na jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Huyu ni mama aliyenitumia WhatsApp jana. Akasema wakati tulimwombea tukivuka mwaka alikuwa na shida na magonjwa ya HIV na kuna wengine tena nitaipata tena. Akanitumia akasema anashangaa Mungu amemponya baada ya kuugua 8 for 6 years akiwa anatumia madawa wakipima ipo. Hiki ni kipimo cha kawaida. Jinsi ambavyo wameenda wakapima kwa Dinias Tiso, wanasema wamepima mara tatu, hana na hana na hana.
Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sitasema mengi, lakini nashukuru Bwana nikisema Baba ainuliwe. Kuna watu ambao Baba watende mema. Nataka kuombea kwa sababu ya muda, niende kanisani nipumzike. Mwimbaji wetu Nesta aende kwa nyumba apumzike, mimi naenda kanisani. Mimi nakusubiri kanisani, mimi naishi kanisani, mimi nakaa kanisani. Kazi inafanyika kwa sababu ninakaa wapi?
Kanisani.
Ukisikia mchungaji mwingine akisema huyu Asheri, huyu Asheri, mwambie, muulize jambo moja, na wewe unakaanga wapi? Atakwambia kwa nyumba yake. Na mimi nakaa wapi?
Kanisani.
Huyo tunaweza toshana kweli?
Hamfanani?
Hatunaweza fanana?
Hapana.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Mimi nakaa kanisani, yeye akae nyumba.
Nyumbani.
Jina la Bwana Yesu liinuliwe.
Amen.
Mimi naishi kama yule mtumishi wa Mungu Elijah, ambapo aliishi katika hali ya uchungu na shida, akaacha kwake akakimbia kuishi msituni ili watu wa Mungu wapone.
Yes. Ndio. Ndio.
Mimi naishi kanisani, si ati mimi ni mgonjwa. Mimi naishi kanisani, si ati watoto wagonjwa.
Amen. Amen.
Mimi naishi kanisani, si ati ya kwamba nina shida, ni kwa sababu wewe utapona aje.
Amen. Amen.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Na kupigania vita lakini hauoni. Naweza lala kwangu. Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Naweza lala kwangu, naweza oga na maji ya shawa, but inalazimisha kuoga na maji kama wewe, tufanane na wewe ndio upone.
Amina.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Anasema tena, inua mkono sema amina.
Amina.
Na sio kujisifu. Nasema hivi, hata hapa Nairobi mimi niko na kwangu Nairobi.
Amina.
Sema amen. Kwa hiyo nikikwambia utakuwa na kwako Nairobi, utakuwa na kwako Nairobi.
Amen. Amina.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Mimi ninalo gari na ninalo magari na mimi hupeana. Kwa hivyo nikikwambia utakuwa na gari, utakuwa na gari.
Amina.
Jehova atukuzwe.
Amen.
Eka zenye Mungu alinipa nikikwambia utapona, utapona.
Utapona.
Haleluya.
Amen.
Ninawapa mfano muige kutoka kwangu.
Amen.
Wachungaji wanaweza kuwa wananirusha mawe na mimi niko na kwangu na wanalipa rent. Sema amen.
Amina.
Na nimesema kwamba wewe unaweza kuwa unaniongea, mimi niko na gari na wewe uko na baiskeli.
Ni kweli.
Unanyenyekea kuja utoe baraka kwangu sikuandame.
Amen.
Nasema kuja utoe baraka kwa Sheri sikuandame.
Amina. Amina.
Jina la Yesu liinuliwe.
Amen.
Wakiongea Kisema sheria ako hivi na hivi, waambie hata kama ako hivi na hivi, chenye nataka ni baraka. Jina la Yesu liinuliwe. Eden hatuzikani na tuko watu wengi sana. Niliambia Mungu, mimi huku nituma kuzikana, nisamee, nisamee, nisamee.
Amen.
Badala kuzikana, wacha nifanye crusade.
Amen.
Badala kuchanga matanga, wacha tuchange crusade.
Amen.
Badala kuchanga mochari na vitu vingine, wacha tuchangie kanisa.
Amina.
Hatuna vitabu vya mochari vya matanga Eden.
Amen.
Hata wakati wa corona hakuna mtu wa Eden kuanzia kanisa yote amepatwa na akakufa.
Amina.
Tuliambia Yesu, ulituahidi na ukatupa onyo mapema.
Amen.
Kwa hivyo linda watoto wa Eden. Na baba akaninenea ya kwamba nitaomba naye atakuwa anapona.
Amen.
Nimeguza watu wa corona wengi, nimeombea hivi na mikono wengi,
Amen.
mpaka narudi nauliza, niko tayari baba, nataka nikuombee. Na kabla nikuombee walio Madam Nesta Sanga, bariki chakula katika madhabahu, unaweza ileta.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Wenye aliahidi ukikuja nao nilete hapa.
Yes, wale watu waliahidi kuleta chakula, maji, mafuta.
God bless you so much. Mungu akubariki.